Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani.
Wah, manze, I don't know if you guys talk about what do you call it? The low quality manze of our Kenyan artists.
Some of them.
Sana sana, not all of them, some of them. Some of our Kenyan artists manze, nashanga, where do your motivation come from? But anyway, this is Point Black, Point Back. We are back again here to where we call it the home of good stories, good vibes, and guess what? What's trending? And that's why manze leo tunataka kuongelelea what's trending. Yaani mtu tu alikaa kwa studio akasema ninyandue, Yesu ninyandue. Ah, hapana bana. Ah. Ai, tunafaa kutengeneza sasa a body zenye zina govern whatever these musicians wanatoa. We need to have a body that governs musicians. They are low quality.
Eh, mazee.
They are unqualified.
Eh, mazee. Kumekuwa na hiyo pressure. I think ni pressure. Wase wako na hiyo pressure ya kuomoka. Alafu wanadhani artistry kila kitu ita happen.
Anything
Eh, kuna na mostly imekuwa sitaki ku specify on a specific, sitaki ku lie on a specific tribe. Watu wa Kisii wanatuonyesha maneno, man.
Manze, kitambo ilikuwa Embarambamba, sijui mwingine anaitwa sijui nani.
Eh, mazee, Embarambamba nini? Ah, mazee, hata kama ni usanii to trust through the process.
Ah. But we have Kisiis manze who are giving, okay, not putting it into a tribal debate.
Yeah, si Nyamore Ogengi Nyashinski.
But we have Kisiis manze, we have Nyashinski manze, we have people who are quality manze.
Eh, mazee, ana deliver.
Mbona watu wengine wataki kuweka bidii kwa kazi? Yaani wewe ni doc, ni kama sasa mimi ni doc, alafu nianze kuleta mchezo na maisha ya mtu. Pia huyu jamaa anafaa jua ako job.
Anafaa kuwa anajua ako job. True, true, true.
Si kuleta mchezo kwa quality ama namna gani msanii?
Namna hiyo bwana. But before, question of the day bwana. Umekubali kunyanduliwa? Jo, jo, jo. You know, as an artist, mi mwenyewe na nimesikiza hiyo nyimbo and I was smiling the whole time bwana.
So you feel like there's content?
Sababu no, I don't feel it's content. I just feel it's funny. For example, if music had a genre inside it ambayo ni comedy, hii ingekuwa hapo ingekuwa top Billboard hapo sai.
Ingekuwa top Billboard ya comedy song.
Yeah bwana. Jo. So mi na like nawaza huyu msee like okay, as artist pia tuko na pressure, tunataka nyimbo ifanye vizuri, nyimbo itrend and hapa Kenya imekuwa like ukifanya something out of the ordinary ama abnormal kidogo, ndo Wakenya wanaipokea na inaenda bana. But I think some people wana kosa ku understand that maybe sometimes it's luck bana, nyimbo zingine zinaenda that huyu msela ameimba Yesu ni Nyandue bana, even the name itself jo, unawaza aliwazaje? Are people so desperate for trending?
Motivation ilitoka wapi?
Yeah, wase wanataka trending sana sana bana. Yeah, mmekubali kunyanduliwa?
Wacha tusikie kutoka kwa Males manze. Umekubali?
Huyu msee actually sielewi his main hii idea yake ya kunini kutoa ngoma ilikuwa gani?
Kunyanduliwa. Hata ukijaribu kuresonate na yeye haikuji.
Haikuji kabisa.
Ai.
Hiyo amekuwa desperate enough ya kupata do hadi anaimba kitu i make sense.
Yeah.
Unaona? So hata vitu like sielewi, I don't like it.
Mtu anafaa tu akae chini amuulize, hii ngoma ulikuwa unatoa ikue comedy, gospel.
Be creative. Be creative.
I am failing to reason and resonate with him.
Like the level of creativity yenye ako nayo haileti shangwe.
Yani tena
Hapo hapo kwa comment section mbona wase wakimwambia basi si atoe tu video akinyanduliwa basi. Na imagine he's a pastor.
manze, that's tena fact that aneka sexual talks kwa hiyo wimbo and it's supposed to be a gospel song.
Eh, mazee, he's a pastor. Eh, mazee.
Nimeshangaa bana.
Mi na feel hapo kidogo lack of quality.
Ameangusha.
Lakini what is some of this pressure yenye ina like msanii anafika kwa hii point yenye anaweza kaa chini na atoe such a low quality? Mi na feel kama hebu angalia such songs, like such brands, like let's talk about our own, wachana na mostly wenye wanaanza, but already the established musicians wenye wanakanga chini wanatoa quality.
Established.
Let's talk about the likes of akina Sauti Sol, Bien, Nyashinski,
Tila.
Eh, mazee.
then go back to abroad male unaanza kuona likes of akina Central Cee. Wase wakiingia studio manze, they want quality. Look at Afrobeats manze, it's representing Africa at large.
Everything has to be worked.
Angalia kina the Wasafi, hata kama most nations abroad hazisikizi Kiswahili, but Diamond still produces quality. Like the quality is
Stop.
stop. Hey, like it's top notch. Like people are really putting effort to this. Hapa kwetu manze ndo nashangaa kwani hailipi? Like ni nini shida wasanii? Hebu niambie Mswahili. Ni career hailipi?
Mi kama msanii,
Mna force ama muitwi like?
no, like we don't force. Personally, I don't force. Ila
But are there people who force it? Like una force kwa sababu unasikia a certain msanii aliomoka through it na then you have to force it ndio yako pia.
yeah, asa ukiona like kuna mwenzako labda aliimba wimbo tu ama anafanya kitu fulani, mziki tu ina anapata kitu. And like you see when the gospel industry in Kenya was top, zile enzi za kina Willy, Bahati, like walikuwa wanafanya nyimbo nzuri, lakini hapa katikati kukakuja hizi nyimbo funny funny za gospel, hazina roho but they still call them gospel.
Yeah.
Like watu wakaona it's like a trend. Sasa kila mtu anakimbia kufanya hiyo nyimbo funny funny, nyimbo inadansika, they don't put into mind the words in there, unapata. So like gospel ika lose value, the songs, eh?
Yeah.
So unapata hadi saa hii, but some people just want the quick fame, wajua. Sasa kama huyu wa Yesu Ninyandue, ninyandue. Nimeona amepostiwa kwenye Mpasho News, nilimuona Gossip Buzz Kenya, unapata. So he's already becoming famous. 6 days ako na 59K views na most likely zitapanda. But as an artist I feel that fame is not worth it. Sababu nikiangalia the long term, I want to work with brands, nataka kufanya na corporates. And when they look back on my catalog wasikie Yesu Ninyandue, it's not a good picture bana. Especially for gospel hiyo so nzuri bana. But nyimbo zinalipa. I think also kuna lack of knowledge on how to make money from your art hapa Kenya. Like it's so dense.
How are some of the musicians? Patia wanamuziki wenzako tips.
You know,
How then should they be able to market their work?
first of all, it's 2024 bana, usitegemee YouTube peke yake.
Yeah.
Like we have Spotify, Boomplay. Kufanya utafiti utaweka ngoma zako aje hapa. Ngoma inaweza kosa kuenda YouTube upate imeenda Boomplay, ama haijaenda Boomplay upate imeenda Audiomack. You never know which platform ngoma yako inaweza blow. Unajua? Na pia usikuwa unajiuploadia nyimbo TikTok bila kuhakikisha your song is registered. Ngoma inaweza trend TikTok but haiko registered, hupati do, unapata. So learn how to monetize your craft. Kuna mambo unasikiza, yani it's so, but you have to fanya utafiti bana.
Yeah.
Usitegemee YouTube peke yake.
Kweli.
Wasiingie tu blindly, usiingie in every business. Nasemanga they are always the corporate side because that is what makes you there. Look at what Phil TV and Phil have done, eh? Trying to monetize comedy, trying to monetize, what do we call it, movie programmation, art in terms of comedies and whatever the kina Njugush do and whatever Abel is doing, stories and all that. I feel like wameleta hiyo monetization aspect, how to get money out of it, because hiyo ndio end goal. Huwezi niambia wewe ni msanii unakaa unatuchekesha alafu unaenda home unakula githeri. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni noma. Amaje Matedi?
Kweli mi
Si pale Juja kuna mafan.
I feel like Kenya tuna corrupt our way up, hata venye JK Rules amesema tu. Kuna hiyo ati okay, you have to learn how to learn the art na udeliver nini kitu quality. Kuna hiyo professional side of it. So many of us maybe upcoming artists wengi wenye naona, most of them wanataka kuiachieve ama kufika hiyo high levels using a short period of time.
High levels.
Haijai happen maze.
Trust the process.
Na niliona another day artist fulani alipost stuff na kwa comment kwa, okay, kwa tag ilikuwa like hidden talent. Kitu mimi naweza sema ni yeah, many artists tuko na okay, all of us tuko na hidden talent. Acha ibaki tu hidden maze. Tusi complicate vitu, tusi complicate vitu.
Eh, manze.
Ka una talent mazee.
Kama huyo mjamaa hiyo aike tu ikuwe hidden.
Iko tu
Yako na calling, akuwe pale kwa calling labda ako sawa, hatujui.
mazee.
Eh, lakini hapo pengine jo hapa Tusifanye hii kitu pia ikae mchezo, unajua?
Asiforce kitu.
There are people who are putting effort into this, then you come down to break it ukifanya upuzi.
Yeah, na unajua kuna wasanii kama mimi, Jikirus Mswahili, I put a lot of time into my craft, unaona? Lakini kukitokea hao watu wengine wanaleta mchezo, yani they don't take music seriously. Wanafanya the Kenyans who receive their content wanaona Wakenya they can't do good songs bana, ilhali tupo tunapambana, unapata hadi kupata support inakuwa ni ngumu. So tusijinyandue akili with the kutaka kutrend bana. Man, ja, please
Eh?
Mazee hiyo kitu itakuwa worse in that hadi watu watakuwa na value Kenyan music tena.
please bana.
Quality, eh. Wana lose quality.
Tutakuwa tuna go for quality na quality itakuwa abroad.
Eh.
You see. So hiyo ina affect our industry generally.
Juu hata mimi hii wimbo naweza weka hii wimbo kwa event kweli? Like hawezi.
Wezi.
Na bado mnalia ni 60 ama 60% coverage ya media.
Eh, ya media 60% coverage ya media, alafu kuna such quality, tutakasirikia government bure. So Males, unaonaje?
Mi naweza sema
Top student.
ukitumia shortcuts to kupenya haitakusaidia in the long term, in the long run. So wewe tumia tu just the right way, itakubenefit in future. That's it.
Kweli kweli.
Hata naweza sema atandikwe kiboko na copyright.
Kweli.
Eh, sasa hiyo ni nini?
Kama kungekuwa na wenye tunaweza regulate, tunaangalia content.
Eh, tunafaa tukue pia na music. Musicians need to form a board for their own, like a unity circle or something.
Regulation, yeah.
Eh, kitu ina regularize vitu zinakuwa posted in the public, the content.
The content.
Eh, we need something that will regularize the content. Okay, we're not saying haiko ama hatuko sure kama iko ama haiko, but what we are saying is we need such to be applied ama ikue a normal thing hapa Kenya, where ukifungua such a content yenye si tuna feel it makes sense, we can clearly just kata ku release your
I'm gonna pull it down.
ama we just tell you to pull it down, because such things hata mtoto akisikiza, man, clearly it makes sense.
Yeah, it makes sense. Mzima.
Anyway, drop your comment kama wewe umeshanyanduliwa, unaweza tuambia hapo kwa comment. We never know, we never know. But anyway, let me say this: turn on notification, tell a friend to tell a friend, subscribe, the more the merrier. Point Black.
Point Black.
Point back was